Elisha Online TV, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Subscribe, vyote utavinyaka.
Kuelekea mchezo wa tarehe 2 Februari dhidi ya Al Ahly ya Misri, Simba, kocha huyo wa Simba, licha ya jana Simba kucheza nusu fainali ya kombe la SportPesa Cup, kocha huyo mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems, raia wa Ubelgiji, ameweka wazi kuwa akili yake yote inawaza mchezo wake dhidi ya Al Ahly ya Misri. Simba inashiriki ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ambako inapangwa na kundi D sambamba na Al Ahly, AS Vita na JS Saoura. Katika kundi hilo Al Ahly wanaongozwa wakiwa na pointi 4 wakifuatiwa na AS Vita ambao wana pointi sawa na Simba inashika nafasi ya tatu kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Aussems amesema kuwa akili yake ameelekeza kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Al Ahly kwa kuwa wanahitaji matokeo mazuri ili kujiweka mazingira ya kucheza robo fainali. Ananukuliwa akisema kwamba haya mashindano tunacheza kwa sababu yapo, haina jinsi, tupo kwenye wakati mgumu. Tumepoteza mchezo uliopita dhidi ya AS Vita ambao wenzetu walikuwa bora zaidi yetu. Na ukiangalia tuna mechi nyingi ngumu mbele dhidi ya Al Ahly. Najua haitokuwa mechi rahisi kwa sababu inahitaji maandalizi ya kutosha. Nimewambia wachezaji watambue timu za Kiarabu zilivyo katika viwanja vyao vya nyumbani licha ya kuendelea kufuatilia michezo yao mbali mbali na rekodi zao mbali mbali. Huyu ni kocha Patrick Aussems ambaye yeye anaonekana kukosa usingizi kutokana na kile ambacho timu za Kiarabu, ukizungumzia Al Ahly ambao anacheza nao tarehe 2 Februari inafuata mchezo huu. Mimi naitwa Kevin Novatin, kuhakikishia mazingira ya kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele. Baada ya hapo tu unakuwa unapata taarifa zote ambazo zimeweka headlines Bongo na nje ya Bongo. Pia kumbuka, one of the best thing ni wewe kusubscribe, lakini niamini mimi kwamba ukisubscribe hauwezi kupoteza chochote, bali utakuwa unapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote. Asante na nikutakie wakati mwema wa kutazama taarifa zingine mbali mbali. Subscribe, bonyeza kengele, baada ya hapo tu inakuwa fresh kwenye taarifa zetu zote.